I was like, oh my God, I can't believe this car. The sit, the sound of the music in the car, and the car is so like beautiful.
Oh yeah.
Yo, Diamond, you're the best. Shut up.
Kwa sisi Waswahili ni kwamba
Ina meet your class.
Yeah, actually levels kabisa.
kwa sisi Waswahili ni kwamba Diva anamaanisha kwamba amenunuliwa gari na Diamond Platnumz
Oh yeah.
Tena in cash.
ambayo ina muziki mkubwa na tafsiri hapa.
Aha.
Aha.
Mimi ndio mkalimani wa watu wa Uswahilini. Ni gari aina gani ndugu yangu?
Wewe utaiona hapo chini.
Mm.
Lakini he paid it in cash. Naomba leo mniulize kila kitu, nitaeleza hata ilivyokuwa mpaka kufika hapa.
Oh.
Oh yeah.
Yes.
Okay.
Nafikiri tutaacha kukuuliza, tumerogwa.
Kizazi sana.
Si kazi tunayoifanya ni kukuuliza.
Yeah, hit it.
By the way, karibu sana Wasafi FM, karibu sana Wasafi TV, karibu sana Wasafi Media.
Okay. Thank you. Thank you so much. Thank you so very much.
As you said, imekuwa muda mrefu sana, imekuwa ni muda ambao watu wengi pia mashabiki wako walikuwa wanauliza like unafanya nini and stuff like that.
Kabisa. Sana.
Finally leo ume break the news kwamba officially umejoin Wasafi Media.
I'm here. Kabisa. Kabisa and good.
Unajisikiaje first of all? How do you feel?
Like a queen.
Oh yeah.
Like I'm the only girl in the world.
Yeah.
The irreplaceable Diva the Vows, baby.
Yeah, beyond the girl.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
So finally watu wameshajua kile ambacho walitaka kujua.
Kizazi sana.
Watajuaje? And now wameshajua kwamba Diva is in the building.
Wameshajua.
Yeah.
Yes.
Na watu wengi pia sasa hivi watakuwa wanajiuliza sasa Diva atakuwa anafanya kitu gani Wasafi?
Ndo hapo.
Hicho kitu kitakuwa kinaitwaje?
Yeah.
Yaani vitu ni vingi, mambo ni mengi. Muda tu ndo kama utatosha hatuelewi.
Sana. Yani, ndo hapo.
Na kitaanza saa ngapi?
Itakuwaje?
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 Itakuwaje? Watajuaje?
Ndo hapo. Anyways, tunaanza na swali la nani? I'm ready for you guys.
Hmm? Nifungue jamani, mnaniruhusu?
Feel free. Uliza chochote. Tuanze na Adela.
Mhm.
Karibu sana mami. Naomba urudie tena swali, sorry.
Why Wasafi na sio media nyingine?
Come on, this is a dream team, man.
Yeah.
Yeah.
I like that.
Ah, this is a dream team.
Dream team.
Who doesn't want to be at Wasafi?
Kuna mtu alisema watu wengi ni wachafu, huwa wanataka waje wasafi.
Who doesn't? Duh. Look at me, I'm clean like this.
Yeah. That is good.
Okay. So before
Wasafi is a very good family. Actually, when I was here, I was treated like, sijawahi kuwa treated like this kwenye my entire career.
Yeah.
Okay.
To start with, when I walivyonipigia simu, "We want to work with you." And I was like, is Diamond okay with it?
Yes.
He is very excited. So that day nimekuja nika ofisini kwake. Ile siku ndo ilikuwa siku ya kesi yetu. Okay, let me tell you guys the story.
Yeah.
Come on, tonight is the night.
Yeah, ndio nilikuwa nataka nije huko.
Yeah.
Nataka nije huko.
Yeah, kabisa.
Funguka, funguka.
Ile siku unajua mimi na yeye we've been having a lot of misunderstandings, a lot of fightings, tuko tunagombana sana sana.
Yes.
He used to be my best friend.
Yeah. Yes.
Before, zamani mlikuwa marafiki sana.
Before zamani, nilikuwa naenda hadi kwao since back then.
Yes.
Mama Dangote mamangu alikuwa ananipikia nipa juice nini.
Wewe.
Lakini ilikuwa ni urafiki.
Okay.
Hakukuwa na relationship or anything.
Yes.
And I've been very supportive.
Okay.
Mpaka kipindi kile anafanya Diamonds Are Forever, I was actually really pushing it.
Yes.
So tukaja tukakwaruzana sana to big time. Unajua mimi ukinizingua mwenyewe na kuzingua.
Nakumbuka maanake sisi machawa tulikuwa tunapambana na wewe kwa kila engo ukimsema vibaya.
Kwa hiyo tukazinguana. Kipindi hicho kwani wewe ulikuwa chawa? Wewe chawa si umeanza juzi ukoma.
Yeah. Mimi ni chawa, huu ni mwaka wa 11.
Wewe bwana.
Kwa hiyo utulie.
Baba Levo anaendana na matoleo bwana.
Naye atahadithia.
Tawahadisieni. Tumeanza tangu Lekadutigite kuwa chawa Diamond Platnumz.
Ehe, sasa ngoja niendelee with the story. So tukawa tumekwaruzana sana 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 to the point that yeye alienda kufile case mahakamani, yes.
Yeah, nakumbuka.
Okay.
And I was like, ah, it's okay, I have lawyers as well. So nikamtuma lawyer wangu naye akaenda, tuna case like muda mrefu sana. So that day sasa ambao ndo naitwa hapa kwamba kuna contract and all that. And I was like, okay, tumalize kuongea kwa sababu natakiwa mahakamani leo. Nilikuwa sijai kwenda mahakamani and they said, you're supposed to be there kwa sababu hujai kwenda, hakimu anataka kuona and all that. So it was like a surprise kumbe. Sasa tumemaliza kuongea, mimi naenda zangu wapi? Naenda zangu njiani sana naelekea mahakamani.
Mahakamani, yeah.
Ehe. Sijafika hata mbali, my lawyer called me, anaitwa Alex Mushumbusi, and it was like, Diva, Diamond amefuta ile kesi. I was
Okay.
Yeah.
like, oh my God, for real? Imagine me going at sijui mahakamani and all that, you know, those things, eh? And I was so happy to the point that nilikuwa ninalia machozi. And yeah, I was like, come, ujue mahakamani lawyer unamlipa zile pressure, and I'm not a person who can really keep up with the pressure.
Kwa namna ulivyokuwa unaiona ile kesi, ulikuwa unakwenda na maji au la?
Subiri, mbona una haraka?
Yeah.
Au stadise
Ni kihere. Hey.
Mbona mna mpango?
tuko hapa kwa ajili ya kukuhoji. Unajua Mwenyewe.
Si no, naelezea ilivyo alafu
Bado
Tuambie kama ulikuwa unaenda jela au la, na ulitakiwa kulipa shilingi ngapi?
nilikuwa siendi jela wala ilikuwa ni counterclaim, nili counterclaim, ilikuwa ni kesi juu ya kesi. So mi nilikuwa na kesi yangu na madai yangu na yeye na madai yake. Yeye alidai 1.5 billion and I did the same.
Ulikuwa umeenda na maji.
And I come on, come on.
1.5 ndivyo ungezitoa.
Web Baba level 1.5 billion. I'm a diva.
Yes, ni mchezo.
I'm a diva.
Ah.
Diva.
Diamond, rudisha lile faili. Yuko anatamba hapa.
So yeah, so it was that I was so happy nika tweet, "Diamond, I love you to the moon and back."
Yes.
And it was like everybody like, "Oh, you guys are dating."
Na ukaishare pia hiyo.
And unaona nilipost, I was so happy that day and watu, "Oh, sijui mapenzi, sijui whatever whatever." I was like, ah, wajui tu, siwezi kuelezea in details, lakini I was very happy because ilikuwa ni kama mzigo. Haijulishi nani alikuwa anashinda, but ilikuwa ni mzigo kwenda mahakamani, makesi makesi. That is actually not my thing and a diva actually hatakikwa na all those cases at sijui mahakamani and all that. So it was just like that.
Yeah.
So he wanted really to surprise me.
Oh yeah.
And back then alikuwa yuko South Africa, nakumbuka.
Yeah.
So I was very very happy. Nikakaa nikaa naumwa. And this day wakanipigia, "Umepona?" I was like, "Yeah, njoo. Ehe, ulikuwa unataka nini? Yaani sisi tunataka kufanya kazi na wewe, what do you really want?"
Yeah.
Nikataja mavitu kibao, mshahara mara tatu ya nilipokuwa nalipwa.
Yes.
Nikataka na gari, akasema, "Really? Hicho kitu kidogo sana."
Yes.
Fixed. Haja negotiate
Just like that?
Ah, uwaga negotiate Diamond anamaliza mpango.
anything. Si ndio hapo, I was like, "Are you even serious?" Like, oh my God, I can't really believe that. Nimeshuka, nimemaliza kusign the contract, nashuka chini nakutana na ndinga ya ukweli.
Yes.
Metallic, my dear. Kitu kinawaka. Watajuaje?
Lakini Diva, before Diamond Platnumz kukupigia kwa ajili ya kukupa kazi, lakini nadhani ulianza wewe kwa ajili ya ulionekana umebadilika na ukawa unamsifia Diamond Platnumz.
Yeah, of course nilibadilika sana sana sana, na mpaka sasa hivi nitaendelea kumsifia. To start with, I want people to know that he is my new boss right now.
Kwa nini ulibadilika?
So I subiri, today is the day. He's my new boss and people needs to put respect on his name. Ameni value, amenipa whatever I wanted kwenye career yangu yote. I've never been valued like that.
Okay.
So shout out kwa Diamond Platnumz. Kelele moja kwa
Wewe. Sawa sawa. Kwa sababu tuko na Diva leo na tunataka kujua vitu vingi sana kutoka kwa Diva. Lakini first of all nadhani tunataka kwanza kujua, watu wanataka kujua, Diva ameshatueleza kwamba ilivyokuwa process mpaka leo tunamuona hapa.
Karibuni.
Watu wanatamani kujua Diva atakuwa anafanya kipindi gani, labda kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, segments zake ni nini, and then after hapo sasa tutaanza kutaka kujua kile ambacho tunatamani kujua.
All right.
So nadhani
And man, I was like, oh my God, I can't believe this car, the sit, the sound of the music in the car, and the car is so like beautiful.
Oh yeah.
Yo, Diamond, you're the best. Shut up.
Kwa sisi Waswahili ni kwamba
Ina meet your class.
Yeah, actually levels kabisa.
kwa sisi Waswahili ni kwamba Diva anamaanisha kwamba amenunuliwa gari na Diamond Platnumz ambayo ina mziki mkubwa na tafsiri hapa.
Tena in cash.
Aha.
Aha.
Mimi ndio mkalimani wa watu wa Uswahilini. Ni gari aina gani ndugu yangu?
Wewe utaiona hapo chini. Lakini he paid it in cash. Naomba leo mniulize kila kitu, nitaeleza hata ilivyokuwa mpaka kufika hapa.
Oh.
Oh yeah.
Yes.
Okay.
Nafikiri tutaacha kukuuliza, tumerogwa.
Safi sana.
Si kazi tunaoifanya ni kukuuliza.
Ah, hit it.
By the way, karibu sana Wasafi FM, karibu sana Wasafi TV, karibu sana Wasafi Media.
Okay. Thank you. Thank you so much. Thank you so very much.
As you said, imekuwa muda mrefu sana, imekuwa ni muda ambao watu wengi pia mashabiki wako walikuwa wanauliza like unafanya nini and stuff like that.
Kabisa. Sana.
Finally leo ume break the news kwamba officially umejoin Wasafi Media.
I'm here. Kabisa. Kabisa. And good.
Unajisikiaje first of all? How do you feel?
Like a queen.
Oh yeah.
Like I'm the only girl in the world.
Yeah.
The irreplaceable diva the vows, baby.
Yeah, beyond the girl.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
So finally watu wameshajua kile ambacho walitaka kujua.
Kizazi sana.
Watajuaje? And now wameshajua kwamba Diva is in the building.
Wameshajua. Yes.
Yeah.
Na watu wengi pia sasa hivi watakuwa wanajiuliza sasa Diva atakuwa anafanya kitu gani Wasafi?
Ndo hapo.
Hicho kitu kitakuwa kinaitwaje?
Yeah.
Yaani vitu ni vingi, mambo ni mengi. Muda tu ndo kama utatosha hatuelewi.
Sana. Yani, ndo hapo.
Na kitaanza saa ngapi?
Itakuwaje?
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 Itakuwaje? Watajuaje?
Ndo hapo. Anyways, tunaanza na swali la nani? I'm ready for you guys. Feel free.
Nifungue jamani, mnaniruhusu.
Uliza chochote. Tuanze na Adela. Karibu sana mami.
Why Wasafi na sio media nyingine?
Naomba urudie tena swali, sorry.
Why Wasafi na sio media nyingine?
Come on, this is a dream team, man.
Yeah.
Yeah.
I like that.
Ah, this is a dream Damn, who doesn't want to be at Wasafi?
Dream team. Kuna mtu alisema Watu wengi ni wachafu, huwa wanataka waje Wasafi.
Who doesn't? Look at me, I'm clean like this.
That is good.
Okay. So before
Wasafi is a very good family. Actually, when I was here, I was treated like